Serikali ya William Samoei Ruto inajali Mkenya haswa yule wa chini, inashikilia Mkenya yule wa hapa chini. Iwe wewe ni mkulima, iwe wewe ni mfanyabiashara, iwe wewe ni mtu wa mjengo, mama mboga, wewe ndio tunashikilia. Kwa sababu ile ajenda tulikuwa tumeweka tano. Ajenda ya kwanza ilikuwa mambo ya healthcare, na mimi nimeelezea mambo ya healthcare. Ajenda ya pili ilikuwa agriculture. Sisi tumegusa mambo ya agriculture, nimewaambia mambo ya fertilizer. Ajenda ya tatu ilikuwa ile ya MSME ama wale wafanya biashara wadogo wadogo, na tumeona juzi tu vijana wetu katika kila wodi, na MCA anaweza akatuelezea, katika kila wodi rais amechukua vijana 70 wakapewa 20,000, 50,000 ndio waanzishe biashara ile ndogo ndogo katika ile mradi ya Nyota. Na pia ajenda ingine ni ya housing na infrastructure. Tumeona masoko inajengwa kila mahali, tumeona hapa Narok manyumba imejengwa, ndio hata wale watu walikuwa wanaishi mbali kwa vijiji mbalimbali yenye iko informal settlement wanaweza wakapata manyumba na wakae kama watu wengine. Pia mambo ya digital economy, wale vijana wetu wanasoma katika serikali ya William Samoei Ruto. Tukiingia ama akiingia kama rais, fertilizer ilikuwa 7,000. Saa hii fertilizer, subsidized fertilizer ni 2,500. Ukweli urongo? Na tumesema kwa sababu kulikuanga na changamoto kidogo kidogo, saa zingine inachelewa, hiyo maofisi ya agriculture wamefikishiwa hiyo ujumbe na wataharakisha, ndio tusikuwe tunapatwa na mvua kama hatujapata ile fertilizer. Mambo ya housing governor ameelezea. Mambo ya Ewaso Nyiro Tannery, wazee, najua ile milk cooler zimekuja hapa imepewa wamama, sababu maziwa ni ya mama. Lakini mimi nasema wewe ukichinja ile mbuzi, hiyo ngozi usitupe. Hiyo ngozi unachukua unapeleka kule Ewaso Nyiro Tannery, ndio unaweza ikakuwa imefanywa value addition. Hiyo ngozi ndio itatumika kututengenezea hizi viatu, na labda pia wewe utapata fedha zaidi, badala ya kukaa na ngozi yako nyumbani inaharibikia pale nyumbani. Mimi ningependa kuencourage wazee, hizo ngozi mnachinja mbuzi na ng'ombe, tafadhali tupeleke kwa factory ndio ikue na value zaidi. Lakini mambo ya afya tusiweke siasa yoyote. Hawa jeshi wanaweza wakakusajilisha kwa SHA, wanakuambia kwa utaratibu utajiandikisha aje kwa SHA, na tent iko pale. Na kwa sababu gani? Katika mfumo ya NHIF watu walikuwa 20% peke yake, wale walikuwa wanaenda katika mahospitali wanafaidika. Saa hii unaambiwa jiandikishe leo, jiandikishe saa hii, alafu unaambiwa nenda hospitali na unatibiwa. Kazi yao ni wanafanya kutoka kwa nyumba moja kwenda nyumba nyingine, wakikupima blood pressure. Sema blood pressure. Wakikupima ugonjwa wa sukari, sema ugonjwa wa sukari. Wanakukumbusha time ya kwenda clinic, mambo ya mtoto wako mdogo ama mjukuu wako. Wanakuambia lazima aende apigwe chanjo. Wanakukumbusha pia kula vizuri, ama kama ni kutembea tembea, usikae pale nyumbani tu umekaa hapo alafu ugonjwa inakushika. Kwa hivyo hii jeshi mkiwaona ni madaktari wa nyanjani. Wapigieni makofi.
Nchi ya Kenya ni yetu, ni ya sisi wote, makabila zote ambaye ziko katika Kenya hii, na ni nchi ambaye Mungu ametupatia. Tuko na Freedom of worship, tuko na haki zetu za katiba, na ni nchi ambaye tumekuwa na amani miaka zote, na hiyo amani ndio tunataka iendelee zaidi miaka zijazo. Ile miaka zote ambaye ziko mbele, tujue ya kwamba vile Mungu ametuweka katika dunia hii, vile ametuweka nchi hii, sisi wote ni wandugu na dada, na itafaa tuishi pamoja na tupendane ili serikali iendelee na maendeleo yake. Katika serikali ya Dr. William Ruto, tukiwa jamii ya Masai, Narok, Kajiado, Samburu, na mimi nikiwa mmoja wao ambaye tunazungumza na viongozi wa kaunti hizi zote tatu, na tunajua yale maneno imeendelea. Ukikuja hapa Narok, mnajua wale appointments ambaye serikali hii imetupatia kutoka CS, mnajua permanent secretaries wawili ambaye tuko naye, wale wajui John Ololtua na Korir wa Water, wote wametoka hii county. Hatujawahi kupata hiyo. Na ukienda Kajiado, Controller of State House, ma chairman authorities, ma PS na neja etu Samburu. Itawekwa station tatu katika kaunti hii na itafungua biashara mingi, kwa sababu hiyo inatoka Mombasa, Nairobi, inakuja Narok, inaenda mpaka Kisumu, mpaka Busia, na kutoka upande ile ingine itaanza Uganda, iende mpaka huko Uganda na Rwanda. Biashara itafunguka. Vile mnajua kaunti hii, we are very strong kwa mambo ya ukulima na utalii na mambo zingine. Kwa hizo faida ni mingi. Sio SGR ililaunchiwa na mliona. Mambo ya airport, najua ni moja yao, na hiyo airport saa hii inaendelea. Tumetambulika na itarahisisha watu kusafiri sehemu zote ambayo wanataka kwenda na watalii. Hiyo county, first of all, benefit us first, kabla hujaongea juu ya watu wengine. Na lazima tushukuru pia kwa hiyo ambayo imefanyika. Mambo ya masoko, markets, najua tuko na hesabu, tunajua yale yanafanyika katika kaunti zingine zote, lakini kama iko kaunti imetambuliwa kutoka Narok East, mnajua Suswa, Ndulele na Rajengare, mnajua Narok North kama ile ya Uhuru, Narok Central ambaye bado yote inasimamiwa na Mheshimiwa Mandaine, hapa Narok South, huko Narok West, Emurua Dikirr, Kilgoris, yote tuna markets ambayo inaendelea sasa hivi inajengwa na zingine zimeisha, pamoja na hostels ya wanafunzi wetu ili wapate mahali ya kusoma na waende shule. Hiyo yote ni track record ambayo imefanyika only in the last 4 years. Yote mumeona inaendelea. Mambo ya
Sisi tukiwa viongozi wa serikali kuu, yani national government, ambao tumepatiwa kazi na His Excellency Dr. William Samoei Ruto, tulikuja tukashikana kama mwaka mmoja iliyopita, tukatengeneza kikundi ambayo kazi yetu ni kukuja mashinani, kuongea na nyinyi, kusikizana, kusikia maoni yenu kuhusu ile kazi ambayo rais ametupatia kufanya. Na hii kikundi ambayo tunajiita Jamii Imara Mashinani, tumetoka jamii mbalimbali. Sisi tuna preach amani, tuna preach kazi, na hakuna kitu ingine tunafanya. Na tunawasikiza, mnatuambia mahali tumekosea, tunaenda tunajirekebisha. Tunawaambia ile mipango serikali iko nayo, mnatupatia feedback, mnatuuliza maswali. Kama ni maswali ya barabara, kama ni maswali ya road safety vile mwalimu mkuu hapa amesema, tunaenda Tunafikiria vile tunaweza kurespond kwa mahitaji ya jamii yetu mashinani ili iwe imara. Na ningetaka kuambia leo hii ndio kazi imetuleta. Tunataka mtuelezee mahitaji yenu. Tunataka tuwaambie vile tunafanya. Na tukitoka hapa tunatengeneza report, tunapelekea wakubwa wetu na tunafanya kazi na timu Ngao ili watakuja hata zile response ama majibu hatutakuwa nazo leo, watakuja wawaletee. Na tumetoka wizara mbalimbali, agencies mbalimbali, kama ni za barabara, za afya, za ICT, zote education. Hata nimeona profesa wa Masai Mara ako hapa, DVC wa Student Affairs, profesa ako hapa. Kama mnataka kujua vile watoto wenu wataenda Masai Mara University, mtajua. Kama ni maneno yote ya madawa, His Excellency tunaye ako hapa, ni chairman wa KEMSA, atatuambia wakiwa na county government na Madam PS. Kwa hivyo hiyo tu ndio jukumu yangu. Tunataka tuendelee hii mazungumzo na tutarudi tena, na tunataka tuongelezane ili sisi tuendelee kusukuma ile kazi rais ametupatia kufanya. Na nitawacha hapo, nitafika kikomo hapo, ni invite ama nimkaribishe convener wetu ili atujulishe wale directors wamekuja na Jamii Imara Mashinani. Convener wetu ndio ule mmesikia wa ICT, katika anafanya kazi Konza Technopolis. Hao ndio wanafanya kazi ya ICT hubs. Kwa hivyo mwalimu, naona kama kompyuta zile tano umesema.
Kama mfanyikazi wa serikali, watu wa Ololunga, tumekuja hapa na unyenyekevu kuambia ya kwamba ile uongo inakimbishwa inafika hapa, tafadhali wacha tuwaambie ukweli. Na ukweli ikisemwa, wacha tushikilie ukweli. Watu pastors wa kanisa, mimi mbele ya Mungu ningependa kuwaomba, ile maneno mzuri tuseme ni mzuri, ile inataka kurekebishwa sio fitina. Si tukutane, tujadiliane na tushirikiane, ama namna gani? Sababu hiyo ndio mwendo wa Kenya. Sisi tunataka kuongea mambo ya amani. Tunataka Wakenya wote washikane. Tunataka sisi wote. Mumeona hapa wale madirectors wako hapa, wametoka Kenya mzima. Hakuna mwenye amechaguliwa ametoka hapa ati ndiye ningekuja na yeye. Tumekuja hapa sisi wote sababu Kenya ni yetu na Kenya ni sisi tutaijenga, sisi ndio tutailinda, sisi ndio tutaishikilia.